Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza mikoa isiyokuwa na vituo vya kuwawezesha wananchi kiuchumi kuhakikisha inaanzisha mara moja ili kusaidia kuwapa mbinu wananchi katika kuibua miradi mbalimbali ya maendeleo itakayowainua kiuchumi. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo jana jijini Dodoma katika kongamano la sita la taifa la uwezeshaji wananchi kiuchumi ambalo lilishirikisha wadau wa sekta binafsi, mifuko ya serikali, wafanyabiashara pamoja na asasi za kifedha. Waziri Mkuu amesema kuwa kuwepo kwa vituo vya uwekezaji wananchi kiuchumi mikoani kutawapa fursa wananchi kupata mbinu mbalimbali za masuala ya kiuchumi, hivyo kuondokana na umaskini. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa mfano baadhi ya maeneo yenye vituo hivyo kama Kahama na Geita, wananchi wanajishughulisha kwa kiasi kikubwa na biashara ikiwemo kuanzisha miradi ya hoteli, maduka makubwa na shughuli za ufugaji, hali ambayo imekuza uchumi wao na kuchangia pato la taifa. Waziri Mkuu amepongeza jitihada zinazofanywa na sekta binafsi kwa kushirikiana na serikali katika kuwawezesha wananchi kiuchumi na kushauri jitihada hizo ziendelezwe kwa kiwango cha juu. Waziri Mkuu amefafanua kwamba katika kuwezesha wananchi kiuchumi, serikali imetoa mkopo wa masharti nafuu wa zaidi ya shilingi bilioni 900 kwa makundi mbalimbali ya wananchi ikiwemo pamoja na watu wenye ulemavu. Katika kongamano hilo kulikuwa na mada mbalimbali zenye lengo la kuwawezesha wananchi kiuchumi ambalo zilitolewa na viongozi kutoka Baraza la Wawezesha Wananchi Kiuchumi pamoja na waadhiri kutoka baadhi ya vyuo vikuu pamoja na asasi za kiraia. Kwa upande wake, kaimu mtendaji mkuu wa benki Stanbic ambao ndio wadhamini wakuu wa kongamano hilo, Bibi Kali Morel, amesema benki hiyo imepiga hatua kubwa katika kuwawezesha wananchi kiuchumi ambapo wamekuwa wakitoa mikopo yenye riba nafuu. Aidha, amefafanua kuwa katika kuhakikisha inawafikia watu wengi, benki hiyo kwa sasa inatoa huduma zake za kuweka na kutoa fedha katika nchi zote za Afrika Mashariki. Kwa taarifa mbalimbali endelea kuitazama taarifa.com, lakini kama bado hujasubscribe, subscribe ili wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali.